Waliyullah, alafu tuone namna wasfu unavyotabikiana, unavyopatana na Mheshimiwa Simba. Waliyullah, wali yule ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wa la hum yahzanun. Ni kina nani hawa? Wali ni yule mtu ambaye yudhakirukumullah ru'yatahu, yudhakirukumullah ru'yatahu, ni yule ambaye mkimuona tu nyinyi mnapata hisia ya dini, mnakumbuka Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mbele yake hamna nafasi tena, hata kama mlikuwa mnacheza mnacheka, hamcheki, kwa sababu mnamuona ambaye anawaonyesha Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyo ndiye waliyullah, yudhakirukumullah ru'yatahu wa yazidukum fi ilmikum mantiqan. Walii wa Mungu ni yule ambaye akisema kitu nyinyi mnaendelea kupata maarifa ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa yuraghibukum fil akhirati amaluhu, matendo yake anayoyafanya yanawaelekeza kwenda akhira. Huyo ndiye walii. Sheikh Simba katika uhai wake aliasisi mambo mengi sana ya dini hapa Shinyanga, bali alipokuwa mufti wa Tanzania alikuwa akisimamia mengi ya kidini, dawa na tablighi aliyokuwa akiisimamia mufti aliyepita. Watakaokuja lazima watapita kwenye sehemu moja katika sehemu ambazo yeye ameshazipita. Alikuwa ni mwanamume ambaye anampenda sana Mwenyezi Mungu. Alikuwa ni mwanamume siku zote hupanga mipango mipya watu waimarike. Uimara huu wa Shinyanga tunayoiona sisi tunaamini kwamba ni kwa kazi iliyofanywa ni Mheshimiwa Mufti Arrahil ila jiwari rabbih. Na ndiyo maana sasa hadhara yake inapendeza, inapendwa kwa sababu ya yale mema aliyoyafanya. Na mapenzi haya ni zawadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayoipa kila mtu ambaye ameamua kumtumikia Mwenyezi Mungu kikweli kweli. Innal ladhina amanu wa amilu salihat sayaj'alu lahum rahmanu wudda, hakika wale ambao wameamini na wakatenda mema, Mwenyezi Mungu ataweka mapenzi katika mioyo ya waumini akiwa hai na mpaka akiwa amefariki, bado wataendelea kumpenda na kutaja mema yake. Udhkuru mahasina mautakum wa kufu an masawihi. Haya ndiyo maelezo kwa ufupi ambavyo mimi nimemfahamu Mheshimiwa Mufti, na ndiyo lisanu sidq ambayo Nabiullahi Ibrahim alayhi salam wakati anapambana na mushrikin, mwisho alinyanyua mikono akasema, waj'alni lisana sidqin fil akhirin, nijalie utajo mzuri kwa watakaokuja nyuma. Mimi nikiondoka, fanya ya Rabbi uingize ulimi mzuri kwa wanadamu wanitaje vizuri. Sayyiduna Ali karramallahu wajhahu anasema, walisanu sidqi yaj'aluhu Allahu fil mar'i khayrun min mali ya'kuluhu wa yuwarrithuhu. Lisanu sidqi ambayo ni kutajwa maathiri yake. Kwa hivyo ndiyo maana yake kwamba kila mmoja wetu, ndugu zangu Waislamu, ajitahidi ahakikishe asitoke katika ulimwengu huu ila iwe amefanya jambo la kheri au amealianzisha jambo la kheri, akiondoka na yeye apate lisanu sidqi fil akhirin, kama alivyopata lisanu sidqi shekhe wetu arrahil ila jiwari rabbih rahimahullahu subhanahu wa ta'ala. Wapendwa watukufu, Mimi niishie hapa, na siku zote mtu akisimama na mwakilisha anayemwakilisha, yule aliyewakilishwa anao uwezo wa kudanda kwa nguvu kubwa zaidi, lakini si adabu wewe nawe ukaamua kufanya kana kwamba unataka udande kama vile anavyodanda yule aliyekuwakilisha. Naishiria hapa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mvua iliyoanza kwa sababu ya kumtajataja Mheshimiwa Mufti aliyoko mbele ya Mola wake, mvua hii iendelee na iwe ya baraka, iwe mvua ya mafanikio itakayoleta baraka Shinyanga na katika nchi yetu, bali katika Afrika Mashariki yote. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baada ya kadhi rasmi.